Kenya, wacha wafunge waende daima.
Saa 6 adhuhuri eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma.
Muemba tunamupeleka
daima.
Vuguvugu la kundi la vijana kutoka eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma wamelalamikia vikali matamshi yao viongozi wa kisiasa hapo jana, wakisema kuwa mbunge wa Bumula anastahili kupewa heshima na wala sio kupigwa vita kimaendeleo, jambo ambalo vijana hao wamelikalia vikali.
We, the youths of Linda Mwananchi Brigade, urge Honorable Moses Masika Wetangula to focus in his energy on liberation movement. Honorable Wetangula, you've done enough audit and oversight. Your outputs and stance for the people of Kenya is visible. Let us pursue a journey to address the failures highlighted under Linda Mwananchi Brigade. We believe the time has come for the Mulembe Nation to embrace a generational of leadership that is progressive, visionary, fearless, and issue-based. The future of Western Kenya cannot continue being held hostage by outdated political rhetoric and personality cults that have failed to transform the lives of ordinary Mwananchi.
We would like to remind and warn the Ford Kenya team that your time is up and no amount of intimidation, shouting will salvage your likubiri. For 4 years, you have overseen the failures of the county. Your time is up. The people of Western Kenya have continuously been used as political voting machines during elections, only to be forgotten immediately after. All this because of characters like Wetangula who have no interest of the people at heart. Our youth remain unemployed in many sectors. Our farmers continue suffering from poor returns. Businesses are collapsing, and many families will still struggle with poverty despite the region's boosting of 30 in command shenanigans.
Hayo yamesemwa tu siku chache baada ya matamshi ya wawakilishi wadi wakielezea kuwa nyimbo za tohara zilizoimbwa dhidi ya spika wa seneti hazikuwa za nidhamu, jambo ambalo vijana hawa wanasema kuwa utata ulioko kwa mbunge wa eneo bunge la Bumula ni kwa sababu ya swali ambalo mbunge huyo Jack Wanami Wamboka aliulizia ni kwa nini utendakazi wa miundo misingi kama vile reli na barabara hazikupita katika kaunti ya Bungoma.
Simama nyuma ya viongozi kama Jack Wamboka because wanatutetea sisi. Na sisi hatutakubali mtoto wetu Mluya yeyote atishiwe na mtu yeyote. Mheshimiwa Wetangula, makosa gani ambayo Mheshimiwa Jack Wamboka alisema kwa nini lami haijapita huku Bungoma? Lami haijapita Western. Ni makosa gani alifanya? Nataka atuambie kwamba kuna makosa gani aliuliza akiuliza maneno ya 30%.
Kwa Jack utakuwa umeshika kwa nani? Kwa sisi. Jack hakuenda parliament peke yake, ni sisi ndio tulimpigia nini? Kura. Na heshima itaenda kwa ingine. Wewe kama unadharau Jack, una expect heshima nayo itoke wapi? Kama ni madharau tutamalizia wapi? Kwa madharau. Kama ni vitu za kudhulumu watu, mtu mwenye anaongoza hii Bungoma na unyanyasaji ni mtu anaitwa Moses Masika Wetangula. Huyo mtu ametunyanyasa kwa muda mrefu sana na amefanya hata kama fenya amekuwa spika sasa ni miaka 4. Ni nini ametuletea watu wa Bungoma ambacho tunaweza tujivunia?
Hata hivyo, vijana hawa walionekana wenye ghadhabu kubwa, walisema kuwa mbunge wa Bumula anastahili kupewa heshima yake licha ya msimamo wake mkali wa kusapoti vuguvugu la Linda Mwananchi na utendakazi wa eneo bunge la Bumula.
We refuse to be intimidated for supporting leaders who resonate with the aspirations of the young generation. Political leadership is not hereditary, nor should any region be dictated to whom to support politically. We therefore demand the following: that the leadership of Ford Kenya direct their energies in delivering their 30% share promise to the people of Western Kenya and address the failures that this government has done to our people. Number two, Speaker Moses Wetangula to rise above local politics and battles to focus his 1 year in office as Speaker of the National Assembly without bias, intimidation against Honorable Jack Wamboka, against Honorable George Natembeya, Honorable Majimbo, and others.
Speaker Wetangula, whose past is lingered with litany of scandals, is now ranked as the worst speaker Kenya has ever had since independence. Is remembered for being an appendage of this executive which led to as the Gen Zs occupying parliament to force rejection of the finance bill in 2024. As we near the anniversary of this historic youth liberation moment, We want to remind Wetangula that youth will not sit back and watch as he fights leaders who are aligned with the agendas of the people and represent the new generation of Mulembe leadership.
Yote tisa kumi ni kuwa utata unaozidi kushuhudiwa kati ya viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Bungoma inazidi kuzua tumbo joto miongoni mwa wakazi, ambapo vuguvugu la vijana hawa wanaonekana kughadhabishwa mno.
First, I want to address the demagogues called the MCA led by their majority leader. You people, you don't know what to prioritize. Instead of asking the governor ambayo ni Lusaka on why the dual carriage imestall, you are busy protecting Wetangula because he's your master. Instead of asking mbona Masinde Muliro imestall, you are busy fighting Wamboka. Instead of asking why the scholarship was stripped off, you are busy fighting leaders who are against Wetangula. I want to ask you people, we are not here to sugarcoat you people. And as the comrades and the leaders who are still young, we are not here to wait.
Kama Wetangula bado anafikiria kuna vitisho atatumia, mimi namwambia ole wako, siku zimefika mwisho.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.
Bado mapambano, mapambano, mapambano.